Ni kweli kwa sasa tupo kwenye kalenda ya matukio ya kiserikali yanayohusu uchaguzi, na kwa sasa uchaguzi ulio karibu ni uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zilizotangazwa na huyu waziri wa TAMISEMI, mbunge wa kule Rufiji Mheshimiwa Mchengerwa, mkwe wa Rais Samia. Pamoja na mgogoro wa kikanuni na kisheria tulionao, sheria ya tume ya uchaguzi hii sasa inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inayoelezea kwamba kifungu cha 10 ile sehemu ya pili inayoelezea muundo, majukumu ya ile tume, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinaeleza kwamba tume hiyo ya taifa ya uchaguzi inayoitwa huru hiyo ina wajibu wa kusimamia uchaguzi wa vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Lakini sarakasi za hawa wenzetu watawala wamekuja kupitia huyu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, wametangaza hizo kanuni ambazo zitasimamia huo uchaguzi. Pamoja na hayo yote, sisi vijana mkoa wa Mbeya, na huu pengine ni wito wangu kwa vijana nchi nzima, huu uchaguzi wa serikali za mitaa sio uchaguzi huru, sio uchaguzi wa kuchukulia poa kama ambavyo maeneo mengine au wakati mwingine vijana wanashindwa kutimiza wajibu wao. Huu ni uchaguzi ambao vijana lazima tutimize wajibu wetu. Ni uchaguzi unaokwenda kuamua aina ya maisha kwa zaidi ya miaka 5. Ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha ya mama zetu, ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha ya bibi zetu, ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha yetu wenyewe vijana, ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana. Muhimu, wito wangu kwa vijana ni nini? Tujiandikishe kwenye daftari la wakazi kwenye maeneo yetu tunamoishi. Tarehe ya kujiandikisha itakapofika, vijana, kila kijana aone ana wajibu wa kwenda kujiandikisha kwenye daftari. Kujiandikisha peke yake haitoshi. Ikifika muda wa kuchukua fomu za kugombea, wito wangu kwa vijana nchi nzima, dhima ya ukombozi wa taifa hili ikibebwa na vijana, tutaweza kulisaidia taifa hili, na tunaweza kulisaidia tukianza hizo hatua za msingi. Moja, kujiandikisha. Pili, kuwa sehemu ya maamuzi, kwa maana ya kuwa sehemu ya viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Wito wangu kwa vijana, muda ukifika wa kuchukua fomu za kugombea, tuchukue fomu tugombee. Lakini la mwisho, la muhimu sana, muda wa kupiga kura, vijana tuhakikishe tumetimiza wajibu huo wa kwenda kupiga kura kwenye vituo vyote vya kupigia kura. Tukishapiga kura, wajibu wetu kama vijana ni kuhakikisha tunalinda kura vile vile. Hatutamwachia polisi alinde kura. Hizo kura sio za polisi, ni kura za sisi wananchi. Hizo kura tutamwachia msimamizi wa kituo cha uchaguzi alinde kura, sio zake, ni kura zetu sisi. Tutapiga kura, tutalinda kura. Na huo ndio wito wangu kwa vijana kwa sasa. Kwa hiyo kwa ujumla nataka niwaambie vijana tutimize wajibu wetu kwa taifa letu. Tusipotimiza wajibu wa kujiandikisha, kuchukua fomu na kupiga kura pamoja na kulinda kura, tumepoteza uhalali wa kulalamika hali ya maisha, ubovu, utawala wa hovyo usiofuata sheria. Tutakuwa tumepoteza uhalali wa kulalamika. Ili tuweze kusimamia hayo, lazima tuingize kwenye mchakato ipasavyo. Asanteni sana.
Niseme tu niwaondoe hofu wanawake wenzangu, kwa sababu wanawake ni waoga sana kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaondoe hofu kabisa wanawake kwamba hata wanawake pia tunaweza. Kwa mfano, nazungumzia mimi ni kiongozi wa wilaya ambaye naongoza wilaya nzima. Nimejitoa kimasomaso. Kwa hiyo naamini kabisa kwa wanawake ambao mko nyuma yangu, muige mfano wangu mimi. Jitokezeni kwa wingi mwende mkajiandikishe na kugombea serikali za mitaa na msiogope. Hakuna cha kuogopa sasa hivi. Tumesema kwa katiba mpya, tupate katiba mpya au tume huru, tutaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hata tusipopata, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wamejipanga kunyang'anya uchaguzi kama walivyofanya 2020. Wameweka sasa hivi vitisho vya kila aina, wameweka nafasi za kututekateka kila wakati ili tuogope tusiingie kwenye uchaguzi. Lakini niseme tu kama mwanamke mwenzenu, niseme kama jimbo la Mbeya vijijini niwatie moyo kwamba msikate tamaa na wala msivunjike moyo, ingieni kwenye uchaguzi, ndeni mkashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na msiogope chochote, na msiogope kashikashi hizi ambazo tulikuwa tumeshikwa tumewekwa ndani. Ni hofu tu ya CCM namna gani wanakwenda kukabiliana na Chadema. Niseme tu mwaka 2024, 2025 ni mwaka ambao nafikiri wa mabadiliko kupitia chama chetu, na ndio maana CCM wamejipanga namna ya kukabiliana na sisi. Lakini niseme kuweni huru na msiogope, ingieni kwenye uchaguzi.